Mambo Kama kaa.
Poa. Kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Karen, jina langu la sanaa ni Baby Karen.
Baby Karen. Kwa nini ukajiita Baby Karen?
Napenda tu.
Unajipenda kujiita Baby Karen. Sawa, unasoma darasa ngapi?
Nasoma darasa la 4 mwaka unaokuja. Mwezi wa kwanza naingia la 5.
La 5. Sawa, kwenye mtihani unakuwa ngapi?
Inategemea na mtihani. Kama mtihani wa moko nilikuwa mtu wa 15. Mtihani wa la tatu wa moko nilikuwa mtu wa 10.
Mtu wa 10. Safi, jitahidi, mimi nataka uje ushike nafasi ya kwanza. Sawa Karen. Umeingia kwenye sanaa ya uigizaji.
Eh.
Role model wako wewe aliyekufanya mpaka ukapenda sanaa ya uigizaji ni nani? Yaani mtu ambaye unamfuatilia unapenda mpaka ukaamua kuingia kwenye sanaa ya uigizaji ni nani?
Mama yangu mwenyewe alikuwa anapenda kuigiza.
Mamako.
Eh.
Mamako wewe kabisa.
Eh.
Anapenda kuigiza na mimi ndio maana na wewe ukapenda.
Eh.
Kwa hiyo role model wako wewe ni mama yako mzazi.
Mm.
Kwa sababu yeye ni msanii na wewe ukatamani kuwa msanii.
Eh, ila yeye haigizi.
Haigizi. Ila yeye anapenda wewe uwe mwigizaji.
Eh.
Sawa. Ila wewe mwenyewe ukiachana na mama kupenda hivyo, wewe mwenyewe unaipenda kazi yako kama kutoka moyoni kabisa?
Eh.
Unapenda kuigiza?
Eh.
Sawa, hebu nipe kionjo kidogo ili nijue kama kweli unapenda. Lia kwanza kidogo. Mimi nataka ulie kwa serious, lia kidogo.
Kulia.
Haya, tuachane na hiyo. Umecheza movie ngapi?
Hii inayocheza Chozi la Damu ni movie yangu ya pili.
Movie ya pili, ya kwanza?
Ya kwanza ni Nyota ya Jaa.
Dada.
Be.
Samahani. Naomba ukitoka hapa uende ukamwambie Majogo auachie ule mfugo. La sivyo utamletea madhara makubwa.
Majogo gani unayemzungumzia wewe? Huyu huyu wa kule mtaani kwetu?
Eh.
Mfugo gani tena huo?
Ukimwambia mfugo, yeye mwenyewe anakuelewa.
Sawa.
Na umwambie huu ujumbe umetoka kwa Karen.
Mmeamua iwe hivyo. Ila mnajua maumivu gani ninayopitia kumpoteza mzazi wangu? Mimi ni Nyota ya Jaa. Hii hapa ndio ya pili, Chozi la Damu.
Nyota ya Jaa ulicheza kama nani?
Kama mimi ndo Sterling wa movie.
Yaani Sterling mwenyewe. Safi sana. Mimi nimependa. Hii Chozi la Damu kuna kipande kimoja nimekiangalia, yaani umebeba ule uhusika, yani yule mtu mpaka anapigwa gongo la kichwa, anadondoka, wewe ndio unamuokota, unashindwa kumbeba, unamfuta tu damu.
Ba mkubwa. Ba mkubwa. Ba mkubwa. Ba mkubwa.
Unaenda nyumbani, mama anakuuliza, ile akikuuliza swala kwamba Karen, hizi damu zimetoka wapi, unapata kama mshtuko fulani, unadondoka. Ile umevaije husika?
Ah, inategemea. Kama uko serious na kazi yako na kama uipendi, huwezi kuvaa uhusika.
Ila wewe uko serious ndio maana umeweza. Safi. Mimi nimependa sana kile kipande cha ule kuvaa uhusika ulivyoenda kuona mtu amedondoka na mfuta damu. Yaani najua ungekuwa na nguvu ungeweza hata kumbeba ukampeleka hospitali, si ndio? Kwa sababu alipigwa gongo la kichwa ama amechomwa chomwa visu. Ila mchezo wote ulishuhudia?
Mchezo wote sikushuhudia, nilisikia tu kelele basi.
Ndio ukaenda ukafuatilia.
Eh.
Sawa. Changamoto gani ambazo unazipitia kwenye uigizaji?
Ah, siku ya kwanza changamoto ni kuangalia kamera.
Kwa kamera kuangalia ngumu sana.
Nilikuwa naiangalia. Yaani mimi na kamera kama marafiki, ila sasa hivi mimi na kamera maadui.
Kwa hiyo kamera kuangalia uwezi.
Eh, kwa sababu najua niko na shuti, siwezi kuangalia kamera.
Kwa hiyo lazima uangalie pembeni.
Eh.
Kwa hiyo ukiwa kwa mfano kwenye kushuti unakuwa serious afu kamera uangalie.
Eh.
Sawa, pale mama alivyokutuma dukani umeenda kusema umepoteza hela, anataka kukuadhibu kakimbia.
Vipi mwenzetu, mbona unaletea chupa tupu mafuta kwa?
Mama, hela imepotea.
Wewe usiniletee ujinga wako. Hivi unajua zinapatikanaje alafu unakuja kirahisi rahisi tu kuniambia ile umepoteza? Wewe lazima leo nitakupiga ile akili kukae sawa wewe.
Mama nisamee, nimepoteza kwa bahati mbaya.
Afu wewe njoo hapa kwanza. Wewe kana ni wewe? Wewe huko huko unapanda ulale huko kwa sitaki urudi hapa.
Ule usiku ulikuwa umeenda wapi?
Ule usiku ndo nilienda kujificha pale.
Ndio kaenda kukutana na lile tukio. Kwa nini uliamua kumkimbia mama?
Yaani kama Mungu tu kaniambia mkimbie, ndio maana nimekimbia na ndio maana nikakuta lile tukio.
Sawa, kwa mfano sasa ikaja kutokea labda wewe ndo unajua ukweli ila unatamani kusema, si ndio? Ili jamii iweze kusaidia kwamba kwa lile tukio watu waliofanya waje wakamatwe. Ukienda kwa mfano kwa labda kwa mapolisi au wakaja wakataka ushirikiano na wewe, unaweza kuwatolea, unaweza kujielezea kwamba bwana, ilikuwa hivi na hivi, niliona kelele nikafuata hivi nikafuata hivi.
Hapana, siwezi, kwa sababu cha kwanza nitaitia familia yangu ni matatizo. Cha pili, yule kaua ndugu yake, sisi ni nani mpaka shule kutuua?
Sawa, lakini sasa watu wa jamii nitakuwa ijue kwamba yule mpaka amekufa, jamii nitakuwa ijue, ili watu kama wale wanaofanya matukio kama yale waweze kukamatwa wawekwe ndani.
Hata kama nikiwaambia ni kwa siri sana, tena kwa siri, na sitamwambia mwenyekiti.
Utamwambia nani?
Nitatoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi labda, ila kwa siri.
Siri, yani wewe hutaki uonekane au wajue, ili lengo familia yako iweze kukaa shwari.
Na hata yule baba akikamatwa, si wenyewe tutakuwa na furaha, kwa sababu sisi hatupendi kukaa pale.
Kwa hiyo akikamatwa yule wenyewe mtafurahi.
Sana.
Kwa hiyo familia yako nayo itakuwa safi. Sawa. Sawa, upo kwenye NASMICK Brand. Mwalimu wako ni nani?
Mwalimu wangu. Mwalimu wangu ni director wangu na lazima nimheshimu kwa sababu yeye ndo alivyonitoa, najua yeye.
Mpaka umefika hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo director namheshimu kweli kweli kuliko kitu chochote kile.
Yaani director ni kama baba yangu tu.
Director. Sawa, nimependa unavyosema ni kama baba yangu, kwa hiyo namheshimu kuliko kitu chochote kile.
Ndio. Sio kwamba namheshimu director tu, wengine siwaheshimu. Wote inabidi niwaheshimu.
Kwa mfano kabla ya kwenda kuigiza, wewe unaenda kufanya mazoezi?
Mazoezi kama kawaida.
Mazoezi unafanya. Sawa, kitu gani ambacho wewe kipendi kwenye maisha yako?
Hapo sasa shida. Mwenyewe hata sijui na allergy na nini.
Yaani wewe mwenyewe hujui upendi nini utaki nini?
Ila mimi sipendi dharau.
Dharau. Kwa mtu akikudharau unachukia kweli, unalia hadi kulia.
Mimi? Mimi nalia.
Mimi nataka ulie kidogo tu ili mashabiki wako wanaokutazama wakuone unalia kidogo tu. Kidogo tu nataka ulie ili mashabiki wako wakutazame.
Hapo kwenye kulia hapo sasa hivi.
Sasa hivi. Sawa, mimi najua utakuwa unaona aibu, lakini pia kale ni ukishana na hii chozi la damu, mashabiki wako wewe unawaambia nini? Kwamba ndio unaishia kwenye chozi la damu au kuna vitu vingine vinaendelea zaidi ya?
Kuishia kwenye chozi la damu mimi sijui, siwezi nika. Kwanza mimi sio movie yangu ya mwisho wala ya kwanza, kwa hiyo lazima niendelee.
Uendelee.
Kwa kuwa napenda.
Unapenda kuigiza. Kwa hiyo lazima utaendelea. Unaahidi nini mashabiki zako?
Mimi nawaahidi nawapenda, naendelee kuangalia kazi zangu, wa subscribe na ukisubscribe kazi yoyote nitakayoitoa wataiona.
Au sio? Kwa hiyo unaahidi kwamba kazi nzuri nyingine bado zinaendelea kuja.
Zinaendelea kuja.
Nyingi. Hebu nidokezee kama kwa mfano ukiachana na hii chozi la damu, kazi gani nyingine ambayo umeiandaa? Labda director amekudokezea.
Siwezi kutoa siri.
Kwa hiyo ni siri ya ofisi. Nimefurahi Karen kuwa na wewe siku ya leo, lakini pia sio kwamba tutaishia kuonana leo tu. Tutazidi kuonana siku zijazo baleni huko, kwa sababu interview bado ninazo nyingi sana na wewe Karen. Kwa sababu vitu vingi nataka nivijue kutoka kwako ujue.
Sawa.
Hebu waage mashabiki zako basi.
Bye, nawapenda.
Sawa bwana, hii inaitwa NASMICK Brand, King Hussein kwenye kamera, MC Mido. Kila siku bado tunaendelea kuposti vitu vizuri, bila kusahau pia chozi la damu bado inaendelea. Ciao.